Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Uko wapi?
Halo, sikusikii vizuri? Halo?
Uko wapi? Mbona sikuoni?
Halo?
Mimi nimefika hapa sikuoni, uko wapi?
Hata mimi sikuoni, unajua niko kwenye mkutano mzito leo, unajua niko kiserikali.
Wewe uko sehemu gani? Mimi mbona sikuoni?
Nikuulize wewe uko wapi? Mimi sikuoni.
Mimi niko hapa, kuna watu kibao wamejaa.
Mimi nina watu niko nao wa system, wewe uko upande gani? Sikuoni.
Niko kwa pembeni hivi. Yaani ukiangalia pembeni tu kidogo huwezi kuniacha kuniona. Nimevaa nguo kama uzurungi uzurungi.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Ukizungumzia pembeni, pembeni yangu naona maandishi yameandika 2025. Ukiingia hapa chini umeandika iko chini hapa, cheka na Samia. Wewe uko kwa wapi?
Niko juu ya Cheka na Samia sasa.
Juu.
Geuka nyuma.
Habari binti?
Salama.
Mzima kabisa?
Mzima.
Unajua mambo unajua sio madogo. Nikasema uko wapi sikuoni? Sasa sikiliza.
Ngoja kwanza.
Tulia kwanza. Unajua sisi watu wa system. Sawa? Na tunaenda na system.
Ndio.
Sasa nikasema tusipoteze muda, nipe le.
Takrima.
Eh?
Takrima.
Nipe.
Ngoja niangalie. Nimedondosha.
Umeweka wapi? Na ulivyokuwa na nyonga make uione.
Dakika sifuri.
Na nakusubiri.
Dakika sifuri.
Sio hapa chini, bibi. Sio hii. Fanya haraka.
Mambo ya kuficha haya.
Sisi watu wa mipango inabidi tufanye haraka.
Mambo ya kuficha haya.
Serious. Sasa hii haitwi rushwa.
Inaitwaje baba?
Inaitwa takrima.
Inaitwa?
Takrima.
Takrima.
Sema takrima.
Takrima.
Tumemaliza.
Okay.
Kazi umepata.
Mimi nakuomba sikiliza kwanza kiongozi. Mimi nakuomba unisimamie jambo langu liende.
Sawa?
Na shida ndugu yangu.
Najua.
Nahitaji hiyo nafasi.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Unajua pale Ikulu jambo aliendi bila mimi. Pale Ikulu jambo bila mimi aliendi. Yaani mwenyewe rais akisema bila ni shai jambo aliendi.
Kweli?
Tulia basi. Simu inaita Ikulu. Yes, hello. Hamisi Mwinjuma. Vipi? Sasa leo sitaki kuongea na wewe. Unajua mimi na wewe vyeo tunatofautiana kidogo eh? Naomba niongee na wajina Hamisi. Haya. Inakuwaje kaka? Kwema. Sasa najua mama ana safari kwenda Tanga, sawa? Sasa nataka nitangulie kule kwa ajili ya vitu hivi viwili. Kazi umepata, kazi umepata.
Okay.
Kwa ajili ya vitu viwili muhimu. Kwanza kwenda kuangalia mazingira, sawa? Lakini la pili kwenda kumuonjea mama chakula. Kumuonjea rais chakula pale. Na nilichokuwa nataka mimi waweke rakaa zote tatu, cha asubuhi, mchana na jioni, naonja kwa pamoja. Sawa. Basi haina shida. Sasa sikiliza, mwambie KR, mwambie KR anipe hiyo ratiba. Na nataka kuongea na mimi? Abduli, mwambie na kazi nyingi sana za serikali. Na kazi nyingi sana za serikali, siwezi. Mwambie niache kidogo. Haya.
Sasa
Binti una bahati, una bahati sana.
kweli.
Nimeongea na watu wazito na mimi mwenyewe ni mzito, utachukua kazi.
Sasa mimi nashukuru kwanza. Hivi hapo umeongea kwamba chakula cha mama wewe ndio unaonja. Tafadhali, na namuonaga mama anapigilia sana pamba. Mama kwa kuvaa hamna mtu anampata. Zile nguo wewe ndio unamdesignia.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri, afu mbona haraka? Subiri kwanza.
Ndio.
Nataka nikupe jukumu moja. Hivi unaweza kufunga kilemba cha mama? Kufunga kilemba.
Naweza baba.
Unaweza kabisa. Kwa kifunga kile vizuri.
Naweza. Naweza.
Unaona kilivyofungwa vizuri?
Wallahi.
Sio ufunge mtu uzibe mpaka masikio, unafunga masikio na bana kidogo. Umepata kazi. Umepata kazi.
Ya kumfunga mama kilemba.
Nitakupa hiyo kazi.
Nashukuru sana.
Ulikuwa unasemaje?
Ubarikiwe. Sasa nina kakaangu naye.
Una kakako. Familia mna njaa nyinyi. Mpaka kakako ananiambie, niambie.
Sasa kakaangu naye pia ana shida, anahitaji kitengo, apate hata kusimama pembeni ya mama hivi.
Kama yupo mpigie, mpigie. Mpigie sasa hivi.
Nimpigie simu. Okay. Dakika moja.
Unanipa. Haraka sisi watu wa system.
Halo.
Hello.
Kaka. Vipi, uko wapi?
Niko pale ukoniacha.
Nimeshakutana na yule mheshimiwa mtu wa system sasa.
Ndio.
Amesema yeye yuko sawa kabisa. Njoo tukutane naye pale ambapo mimi nimekutana naye.
Haya, dakika 2.
Okay, sawa, nakusubiri. Anakuja kiongozi.
Anakuja.
Anakuja.
Yuko vizuri? Yuko vizuri yani mwili wake?
Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Sisi kule watu wa system tunatakiwa mtu we ngangari.
Naelewa, nimekupata.
Simeelewa? Sawa, haina shida. Mimi nakusubiria.
Sawa. Kaka.
Na ndo huyo, ndo huyo.
Yes.
Kaka, huyu ndo kiongozi, tusije tukamlia muda wake na.
Habari yako kiongozi?
Salama kijana, habari?
Asafi.
Njoo kwa mbele, njoo kwa mbele. Unajua mimi ninapokuongea nataka niangalie. Ndio huyo eh?
Huyu ni kakaangu ambaye nilikwambia naye anahitaji kitengo.
Aha. Okay. Sasa kwa jinsi ninavyomuona anafaa, kwa sababu hata tumbo lake linaweza kuzuia hata risasi.
Ndio.
Naweza kuzuia risasi.
Risasi.
Kulicha hivyo. Sema huyu ana bicho la duara, shida hii. Sisi tunataka watu ambao wanatunza kumbukumbu wenye vichogo.
Natunza.
Unatunza kumbukumbu? Una muscles vizuri wewe?
Niko vizuri.
Kabisa.
Nachezaga mpira.
Kidogo uko vizuri. Uko vizuri. Kazi amepata.
Amepata.
Amepata kazi.
Nilikwambia kaka. Nilikwambia.
Basi sawa, haina shida.
Sawa.
Utaniambia tukupangie wapi? Dodoma au Dar es Salaam?
Wewe.
Au kwa Mama Kizimkazi?
Wewe.
Mimi hapa.
Okay? Haina shida. Sasa Lulu.
Lakini pia kuna sifa ambazo unazo zingine zile, kama mwage zile sifa zako ambazo za Zanzibar kunini.
Zote. Mimi naweza kuogelea, kudive. Kwa sababu kuna siku nimeenda kwa mheshimiwa kule Zanzibar kwa ajili ya kuonja na chakula.
Ndio.
Mimi naonja kote kote. Napiga miguu yote baba.
We.
Sasa nimepiga mbizi nikaibukia Mama Kizimkazi. Nikapiga tena mbizi nikaibukia sebuleni kwa mheshimiwa. Ananiuliza vipi, nikamwambia nimekuja kuonja chakula. Narudi tena Dar es Salaam kwa mama.
Ndio. Wewe unafanya kazi sana.
Sana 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 sana.
Sana.
Hongera sana. Lulu, ungekaa nyuma sasa nifanye kazi.
Eh. Okay, sawa.
Hebu ingie kazini.
Sawa.
Wewe sogea hapa.
Vipi?
Wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Nishai.
Nimekuuliza swali, umesema unaitwa nani?
Nimekuambia naitwa Nishai, ni spoiler, ni kiriti. Hilo jina lingine wanalijua wao, mimi silijui.
Ambao unahusika na nini umesema?
Niko kwenye system.
Wewe. System gani?
Kwanza wewe nani unaniuliza? Wewe huyu nani kwanza?
Sogea.
Wewe nani?
Kaka huyo kaka.
Nimekuuliza wewe ni system gani?
Tutambuane kwanza. Tutambuane. Mimi nishasema mimi ni Nishai.
Sawa.
Tutambuane. Hii nini?
Tunatambuana hapa.
Hii sasa hii ndio yenyewe hii. Wewe kumbe umenipa familia kumbe.
Kutana na mwenzio sasa.
Kumbe familia.
Kutana na mwenzio kaka.
Familia, tuko pamoja.
Kiongozi.
Tuko pamoja.
Jamani, ukiangalia mimi naye tunaweza kuwa familia hapa. Tunaweza tukawa familia kweli hapa?
Tunaweza tukilazimisha.
Sawa. Umesema wewe nani?
Naitwa Nishai, mtu wa system.
Mtu wa system. Ambao unafanya kazi wapi?
Nimekwambia system mheshimiwa pale rais.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ndio. Mkuu wewe ndio unafanya kazi pale, sio mimi.
Nimekuuliza swali, unafanya kazi gani?
Yaani wewe ungesema zile sifa zako kwamba wewe hadi kumvalisha rais na utanipa kazi mimi ya kumvalisha kilemba.
Huyu kasema?
Hujasema? Kasema kwamba mimi ninaweza nikapata kazi ya kumvalisha kilemba mheshimiwa rais. Uongo kweli?
Naomba niseme kweli.
Hujasema?
Lulu, nyamaza.
Mimi kweli niko Ikulu, lakini niko kwa nje pale.
Umesema uko Ikulu alafu?
Yaani mimi sina tofauti na muuza madafu, niko kwa nje pale.
Aha, kwa hiyo unauza madafu.
Nauza madafu kabisa, nauza madafu.
Kwa ni system ambayo unauza madafu.
Mimi sio system ila tu nauza madafu Ikulu.
Aya, sawa. Hamisi Mwinjuma ni nani kwako?
Yule si mwanaipa wetu yule. LSAFA kinataka na sasa time ni tebebe yule. Yesi mwanangu.
Njoo. Sio kwamba mko kwenye system.
Yule hapana, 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 hapana.
Ah, sawa.
Siko naye, siko naye.
Abduli.
Mimi unasema hapana, namjua mimi Abduli mimi. Abduli.
Wewe umemzungumzia Abduli gani?
Namjua mimi ni Abduli Misambano. Hayo maumbile yako yananichanganya, niwe nawe hadi milele.
Hivi tunataniana?
Nakueleza mimi.
Nakuuliza tunataniana?
Nakueleza kweli babangu, mimi nakwambia kweli.
Aya, sawa. Sogea hapa mbele.
Sawa sawa.
Hebu niambie Keyala gani unamzungumzia wewe?
Blaza, Keyala wa TMK ile mapanga hiyo. Mimi watu wa sisi msiwajui baba. Keyala yule nikwambia TMK yeye.
Ah. Lulu, huyu anajifanya mjanja.
Wewe wajua tu
Aliyesema anaweza kuogelea ni nani?
huyu kasema anaweza kuogelea, anaogelea kutoka hapa Dar es Salaam anainukia Kizimkazi Zanzibar.
Dada mdomo. Dada, mimi naomba niwe mkweli wa Mungu.
Aha.
Mimi nimesema naoga lakini bafuni.
Aha.
Hey.
Kweli.
Sawa, sasa Lulu, huyu mimi nataka nione kipaji chake cha kuogelea.
Asante kaka.
Blaza, blaza.
Naomba udaivu. Takuwesha kofi, takuwesha kofi au niingie kazini?
Bana nafanya. Na dive, na dive. Na dive bro.
Nia yangu mimi udaivu ufike alikokuwa rais. Kama unaweza kufika Kizimkazi, ufike kwenye meza ile.
Utaniua, utaniua bro.
Na mimi nitakuwa kweli.
Utaniua bro.
Mimi nitakuwa kweli kwa sababu tulia.
Bro, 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 nakuomba mimi sikuwezi kufika.
Nyinyi wenda wazimu mko wengi sana. Nyinyi ndo mnajifanya madaktari feki.
Nyinyi ndo mnajifanya wanajeshi feki, nyinyi ndo mnajifanya matanesco feki, na kuna watu humu mnaweka viwiluwilu kwenye magari yenu kwa sababu ya foleni, tunawajua. Hivyo viwiluwilu vyenu vitawaponza. Hii kila mtu kujifanya system humu ndani. Sasa tumeshtuka. We mzee, wewe unaenda kuwa wa mfano kwa wale wote ambaye nyie Dodoma mnatusumbua sana, kila mtu na kaunda suti mnatusumbua.
Baba.
Sasa wewe unaenda kuwa wa mfano. Haya, sogea hapa mbele. Wewe system gani?
Mimi nafanya system ya charge.
Nini?
System ya charge lina nini na AC?
Aha. Kwa hiyo kuwe sio system.
AC hiyo mimi si.
Sasa kumbe ulikuwa unatania nini?
Blaza, mimi na familia naomba nielekee hivi kidogo.
Ah, tulia kwanza, tulia. Kwa system wanachukua hela kuwapa watu kazi.
Dada shika lako.
Rudisha, rudisha, rudisha hiyo.
Shika, shika. Shika lako. Shika, shika lako.
We, tunashindana.
Shika, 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 shika.
Tunashindana. Weka mfukoni.
Hapana.
Hiyo inakuwa kama kidhibiti chako.
Kaa nayo.
Ah, twende, geuka, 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 twende, twende, twende.
Twende, twende, twende.
Mwenda wazimu wewe. Wewe unaleta mambo ya kishenzi hapo. Wewe system gani? System gani wewe? Pumbavu wewe.
Asante sana kwa makofi. Huko nikisikia kujitoa ufahamu. Mama, shikamoo. Lazima kila mtu apite kwenye ile reli. Haya mavazi unaweza kuona mavazi ya ajabu, lakini mimi ni mume wa mtu ambaye ananisubiri usiku jamani. Kuna mtu yuko nyumbani sema baby unarudi saa ngapi unachelewa? Nikamwambia angalia TV. Na katika mtu ambaye kidogo huwa ananipaga changamoto ni mama yangu mzazi mimi. Mama yangu ananipaga challenge sana. Kila nikimwambia jambo, unajua muda mwingine wazazi huwa wanapaga nguvu katika kufanya kazi. Sasa leo nimemwambia mama, angalia TV, mimi nasimama stejini, rais yuko kwenye kiti. Hebu si mama, umeniona? Umemwona rais? Mama acha ubishi mamangu.
Hapana.
Jamani nimepata tuzo sasa hivi hapa, lakini nilikuwa backstage na wale ambao walikuwa wanastahili kunipatia tuzo naomba jamani waje. Hata niwashike mikono. Wale walionipatia mimi tuzo. Walionipatia tuzo waheshimiwa karibuni.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu
Watu wazito, watu wazito. Mama, nimefurahi kukuona. Sasa mimi unanikoshaga na pozi lako tu la kukaa hivi. Na hilo pozi ndio naumiaga tu hivyo hivyo wasiofuata taratibu. Naombeni mje kunisalimia kwa sababu mlikuja hapa. Kuna mzee wa anga na mzee wa majini. Na mimi huwezi kunikosa, kote kote nipo. Yaani huwezi kunikwepa. Asante sana. Asante sana. Picha sizipo, picha. Ni kumbukumbu. Aya. Yaani mama nikikwambia ninavyojisikia raha siwezi kukwambia. Yaani maini leo napandana na mapupu. Asanteni sana.
Makofi kwake Joti. Makofi kwake Joti pamoja na Lulu Diva akiwa na Nanga kwenye stage play ambayo imetokea hapa sasa hivi. Na sasa tunaenda kwenye kategori ya kutoa tuzo, ambayo tuzo hii ndiyo tuzo.